And areas are accessible because we have roads and rail. And to raise that money, we do not have to increase taxes. We do not have to do anything extra. Ni akili inahitajika ndio Kenya iweze kupiga hatua ya kwenda mbele. And that we have. The same way other nations change their status, move their countries from third world to first world, Kenya can move from a third world country to a first world country in our lifetime. In the next 20 to 30 years, we can move this country to a first world country. Na kwa hivyo mimi nawaambia viongozi hapa wajipange. Mimi nimejipanga kwa sababu hii nchi haiwezi kuendelea kuwa ni nchi ya umaskini, nchi ya watu kukosa njaa, hakuna kazi, barabara ni si nzuri, stima ni kidogo. We cannot, hatuwezi kuendelea hivyo. China waliweza kufanya, Korea walifanya, Singapore walifanya, Malaysia walifanya, Kenya tutafanya. We are going to change our country. Watu wa Vihiga tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Na mimi nataka niwaeleze, msikubali watu ambao wanataka kudunisha nchi yetu. Kuna watu ambao wanatabiri mambo maovu kuhusu taifa letu. Kuna watu wakiamuka wanaongea mambo machafu kuhusu taifa letu. Kuna watu ambao mipango yao yote, hakuna mipango ya kupeleka Kenya mbele, ni kudunisha taifa letu la Kenya. Kuna hata wale watu they imagine that Kenya is a failed state. We want to tell them, shame on you. Kenya is not a failed state. Kenya is a blessed nation. Kenya is a great nation. And we are going places because we believe in ourselves, we believe in God, and we believe in our country. Sijui kama tunaelewana jameni. Unajua kuna watu unasikia viongozi wengine wanaongea, unashangaa, why are they leaders? If they don't believe in this country, they believe nothing good can come out of Kenya, why do you want to be leaders in Kenya? Give us a break. Ama namna gani jameni? Tunaelewana? So mi nawauliza wananchi, kuna manabii wa uongo wengi. Tunaelewana? So we want to work together. And I am very confident that working together